Unavyoambiwa mambo Msimbazi yamepamba moto, yani hii ni baada ya usajili kufunguliwa. Tunaona timu hiyo ilikaa kimya kwa muda mrefu, yani bila kuongelea mambo ya usajili, ambapo tunaona kuna baadhi ya timu tayari zishatambulisha wachezaji wanne mpaka timu nyingine zishatambulisha wachezaji wapya kama watano hivi. Lakini kwa upande wa Msimbazi kwa sasa wamekaa kimya kwanza na kupimia ni usajili unaendaje. Sasa mambo kwa Msimbazi kwa sasa yamekuwa fresh. Unavyoambiwa mshambuliaji raia wa Kongo ambaye anacheza katika klabu ya Lusaka Dynamos ya kule Zambia, huyu si mwingine ni Chris Mugalu, amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na kuna tetesi kwamba striker huyo tayari amesha sajiliwa na klabu ya soka ya Simba na inasubiriwa ile siku ya Simba Day ili aweze kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo striker huyu mwenye umri wa miaka 29 amekuwa ni gumzo kubwa sana katika ligi ya kule Zambia, ambapo tunaona akichezea Lusaka Dynamos basi ameweza kufunga magoli mengi sana na kuwa ni moja kati ya mastrika tishio sana katika ligi hiyo. Watu wengi wanamkumbuka sana striker huyu, ambapo alishawahi kuisaidia timu ya Lusaka Dynamos kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo aliweza kushinda goli 3 peke yake. Kwa hiyo ni moja kati ya mastrika tegemezi sana huyu akiwa anaichezea klabu ya Lusaka Dynamos raia wa Kongo, ambapo tunaona kwa sasa mkakati wa Simba kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanapata striker ambaye striker huyo atawasaidia katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, yaani michuano wa mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba ni mabingwa, wameweza kuchukua ligi kuu nchini Tanzania, yani Vodacom. Kwa hiyo kwa sasa wanajipanga vikali kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wazuri ambao wataisaidia timu hiyo kufika hatua za mbali katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Huyo si mwingine alikuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Mugalu, ambapo ni mmoja kati ya wachezaji gumzo sana, ambapo tumeona hata msemaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara akifunguka na kusema kwamba striker huyo basi ataisaidia klabu ya soka ya Simba kupata mabao mengi uwanjani, kwa sababu ni mmoja kati ya mastrika inavyosemekana kwamba wana njaa sana. Na zoezi hili la kuchukua striker limefanyika baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere umri wao kuwa mkubwa sana. Yaani wachezaji hao ukimwangalia kama Meddie Kagere ana miaka 34 huku John Raphael Bocco akiwa na miaka 32. Kwa hiyo Simba wamefikia maamuzi yao kuhakikisha kwamba wanapata striker ambaye atakuwa ni kidogo ana njaa na magoli, alafu atakuwa ni mpambanaji. Tunajua wengine wanasema ng'ombe azeeki maini, lakini uwanjani unakutana na watoto wadogo, yani unakutana na timu pinzani ikiwa na vijana wadogo. Kwa hiyo nawe mwenyewe unabidi uwe na vijana wadogo ambao wote damu inachemka na wote wanaotaka mpira. Umeona? Ndio maana timu ya soka ya Simba imefikia maamuzi ya kutaka kumsajili Chris Mugalu, ambaye yeye mwenyewe pia alifunguka na kusema kwamba moja kati ya klabu anazotamani kuchezea barani Afrika ni Simba, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na inashiriki mashindano mengi. Akathibitisha na kusema kwamba timu hiyo inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, pia inashiriki ligi kuu nchini Tanzania, yani VPL katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021, na kuthibitisha kwamba timu hiyo pia inashiriki mashindano ya ndani, yani Azam Federation Cup, ambapo ni moja kati ya kombe ambalo huaga linawaniwa na klabu ya soka Simba. Pia tunaona Simba kwa msimu uliopita wamekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu wameweza kuchukua lile kombe la ngao ya jamii, pia wameweza kuchukua kombe la Azam Federation Cup, yani kombe la shirikisho baada ya kuwafunga Namungo. Pia wameweza kutoa ligi kuu nchini Tanzania na kukata tiketi ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshie maoni yako. Je, mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Mugalu ataweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata matokeo uwanjani, ama Simba wabaki na safu yao ya John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere? Tudondoshie maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.